Ni mfano mmoja nachukua ndugu yangu hapa, huyu sasa pengine ni mwimbaji mzuri au ni mhubiri mzuri, alafu Mungu ametembea naye kwa muda wa miaka 10, 15, Bwana amefanya nini? Amewekeza ndani. Alafu kwa ujinga wake yeye anaamua kufanya makosa au anatenda dhambi ya aibu. Ina maana Mungu akimuondoa mtu huyu itamchukua tena miaka 10 kuinua mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu inabidi anamvumilia, anajifanya kama yale makosa hayaoni, sema amina, ili apate substitute, yani mbadala utakaosimama. Alafu ule mbadala ukipatikana lazima amgaragaze, lazima amgaragaze. Na Mungu akikugaragaza kuinuka iko mbinde. Ni afadhali unyooshewe kidole na mwanadamu, lakini sio nani? Sio Mungu. Maana siku moja alimwambia Daudi kabisa, usimwombee huyo jamaa, mimi nimeshamkataa mimi. Hiyo ngoma nimeshagoma. Hata wana maombi wakijitahidi kukuombea vipi, mbingu ikishakataa ni finish. Ndio maana lazima uitunze mbegu ambayo Mungu aliweka ndani mwako, ili mbingu siku zote isimame upande wako, mbingu iwe pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme amina. Kwa sababu mbingu ikikataa umekwisha, hata ukitumia mbinu ya aina gani. Mbingu ilipokataa kwa mpako mafuta Sauli, sema amina, alihangaika, aliomba Mungu, hakuna majibu, akangojea maono, maono yakakataa, akajaribu kwenda mwisho wake, akaamua kutafuta mganga wa nini? Wa kienyeji. Kwa maana nafsi ya mwanadamu imeumbiwa kuabudu. Mbingu ikishakataa ni kwisha. Mungu atusaidie. Ninaomba mbingu yako iwe wazi na kila unalolifanya likapate kwenda kuonekana. Alafu tambua wito uliokuwa nao. Ni kama leo unakuta kanisa la Mungu Afrika, hasa Afrika, limekaa liko dormant. Yaani kanisa utakuta limekaa tu linangojea mtume aje atupe majibu. Sisi hatuko agano la kale, sisi tuko agano jipya. Agano jipya, Roho wa Mungu amemwagwa juu ya wote wenye mwili. Yaani watu wote wenye mwili Roho wa Mungu amewaka juu yao. Alafu Bwana ametoa vipawa, sema amina. Vile vipawa kwa ajili ya kuleta umoja katika mwili wa Kristo. Mwanakwaya akisimama lazima Bwana aonekane. Neema ya Bwana inashuka. Mashemasi akisimama miujiza inatoka hapo kwa hapo, sema amina. Yesu Kristo anainuliwa akamon katika kona zote. Mtu mmoja sema amina. Wewe unatakiwa uielewe neema. Hebu sema neema. Sema neema. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na akisitasita mimi sina furaha nini? Naye. Kuna wakati unaweza kuona mbingu imesimama kimya, lakini kwa sababu unaujua wito wako, unakwenda na ile imani na Mungu anakupa majibu yote. Sasa wewe utataka kila siku asubuhi Mungu aseme na wewe. Baba Mungu, leo ni Jumanne. Unaniagiza nini? Huyo Mungu amekuwa binamu yako, shemasi yako. Mungu akishuka, anashuka kwa issue. Ni kama hivi unakuta mwingine hujasikia akiamka asubuhi tu, ndio mtumishi, sema neno, sema neno, sema neno. Leo utainuliwa, haleluya, asante, haleluya. Ni utoto ule. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani, na akisita sita sina furaha nini? Na mwingine anakuambia bana, siwezi kukuombea tumbo lako ili mpaka Mungu aseme. Ujue ndio wale wale. Biblia inasema kwa maneno linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na atapata nini? Afya. Uhitaji kusikia tena sauti ya Mungu. Hiyo ngoma inatosha kumaliza. Amini hiyo ngoma ili iweze kufanya kazi. Unabii unapokwenda kwa mtu, sema amina, hautakiwi kuwa kitu kigeni. Ni kitu ambacho kinatakiwa kije kuconfirm kile kitu ambacho wewe unakijua. Amen. Yaani ina confirm kile kitu unacho nini? Unachokijua. Lakini kwa watu walio strong na watu wenye nguvu, they don't need Nachojua kwamba Mungu yupo, na hapo ninapokanyaga ninakwenda naye, ninapokanyaga mimi nimechukua. Pametabiriwa, pajatabiriwa, mimi nimechukua, kwa maana imeandikwa. Sema amina. Kila nitakapokanyaga mimi nimefanya nini? Nimepewa, na nitakachogusa mimi lazima kitabarikiwa. Hivyo sitaki kuisumbua mbingu, bali mimi naangalia neno na naishi kama neno lilivyo, kwa maana nimeliweka neno la Mungu moyoni mwangu ili nisikutende nini? Dhambi. Unapoacha kutenda dhambi, wewe una imani, kwa sababu imani inasema usizini, imani inasema usiibe, imani inasema usimtamani mke wa jirani yako. Mtu mmoja aseme ndiyo, kwa maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unataka imani lako liwe kubwa, lazima ulijaze neno ndani. Hakuna chuo cha imani, hakuna. Hakuna chuo cha imani. Chuo cha imani ni neno unaloliamini. Kwa sababu kuna wakati mwingine utapatwa na mambo ambayo hakuna reference. Unaona ya kwako mwenyewe tu, ya kwako nini mwenyewe. Sasa tambua ofisi ambayo ulioitwa. Umeitwa kufanya nini? Na we kama umeitwa kwenye kitu fulani, kwa nini umuonee mwenzako wivu? Na Mungu huwa anawalinda wanaojua uwito walio nini? Walioitiwa. Na huyu Roho Mtakatifu akishuka ana nguvu za namna nini? Nyingi. Ana nguvu za namna nyingi. Nisomee pale Waebrania 2:4. Nisikilize vizuri, tunakwenda vizuri. Mimi nataka uipokee neema. Sema amen. Sema nguvu za namna nyingi. Martha, wito wako ni nini? Lazima uelewe nini. Hebu tamka pale Martha.
Ebrania sura ya 2 na mstari ule wa 4. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Kama alivyopenda mwenyewe. We Mungu amekuita, ana makusudi na wewe. Sasa yale makusudi yako ulionayo lazima uyaweke wazi. Ni kama ukimwangalia Daniel, Daniel alikuwa ni nabii na wakati alikuwa ni administrator, alikuwa ni politician. Alafu ninampenda sana Daniel, alikuwa lina hekima sana. Sema amina. Hizi tunaita ni generation. Sema amina. Daniel alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa na raha sana. Hebu nikuzungumzie huyu Daniel. Nisomee pale 1:19. Nisomee pale Daniel 1:19-20.
Daniel 1,
Nisomee pale Daniel sura ya kwanza 19-20.
nitasoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza na ule mstari wa 20.
19 na 20.
Amen. Biblia inasema, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana walio kama Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo akasimama mbele ya mfalme, na katika hili na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Akawaona kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa hekima, akili, na kwenye kila swali walifaa mara 10 zaidi ya wachawi na waganga wote katika ufalme. Hao walikuwa ni vijana 10 times. Yaani neema ilikuwa kwa Daniel, hata akiona wachawi wako katikati anapita katikati yao. Unafahamu Mungu alimuinua Daniel akawa mkubwa. Alafu wale wote walikuwa wamemzunguka mfalme, wachawi na waganga wote akawapangia kazi. Nafikiri walimloga Daniel wakashindwa. Mwisho wake wakaamua kufanya fitna. Ukiona mchawi anafanya fitna, ujue hiyo ngoma ni nzito. Yaani ameloga, amemaliza, ameshindwa. Sema amina. Lakini huo ndio ulikuwa wito wake. Wewe bundi tu analia nyumba ya jirani, heka heka. Bundi amelia kwa jirani, unakuta mtu anakuwa na heka heka. Ni kwa sababu hatujatambua neema tulio naye. Mimi naomba ukaielewe neema. Hebu mpe Mungu makofi, glory. Ielewe neema. Umeitwa kufanya nini? Ni jambo gani ambalo liko ndani yako wewe? Mungu alipomwita Daudi, alimwita Daudi akiwa mtoto mdogo nini? Mdogo sana. Nabii alikwenda kwenye nyumba ya Yese. Nabii mwenyewe mpaka alichanganyikiwa. Maana alimmiminia mafuta mtoto wa kwanza, ikakataa. Akammiminia mtoto wa pili, ikakataa. Akamaliza wote. Mpaka baba yake anasema sina mwingine, lakini kuna kijana mdogo Laioni anachunga ng'ombe huko, mumlete. Wamemleta mtoto hata kuvaa nini ajui. Wamemwangalia hivi mpaka huyu Samuel akadharau kabisa, hapa hakuna nini, hakuna kitu. Lakini Mungu alichokifanya, hebu sema Mungu alichokifanya. Yaani Mungu alichokifanya akamwambia Samuel, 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 mimi siangalii sura, ninaangalia moyo uliovunjika na kufanya nini? Na kupondeka. Moyo utetemekao usikia sauti yangu. Umeona ngoma hiyo? Mimi naweza nikakuangalia kwa sura yako hivi nikakudharau, kumbe mbingu imekukubali. Sasa wewe usiangalie watu wanavyokudharau, angalia mbingu iliyokukubali. Na mbingu ikikukubali utainuka tu. Akamwona mtu mmoja aseme amina. Hebu sema mbingu. Yaani mbingu ikisha kukubali wewe utainuka tu. Usiangalie kwa wanadamu. Wale kaka zake walimwangalia, walimdharau sana Daudi, walimdharau, wakamuona si kitu. Tena alipopakwa mafuta ikabidi wamfukuze, akaendelea kuchunga nini? Kwenda kuchunga ng'ombe. Walimdharau. Na Daniel akupiga kelele, nani Daudi akupiga kelele kwenye yale, akaendelea na majukumu yake kama kawaida, kwa sababu mbingu imenikubali na mbingu itajua wakati mwafaka wa mimi kuweza kusimama. Na wakati mwafaka ulipofika, sema amina, hakuna kitu kilichozuia. Tambua wito ulionao. Why are you rushing? Unakuta mama anasema mimi nimekuwa mwaminifu katika kazi ya Mungu, nimekuwa mwaminifu katika huduma hata za mapambo, nimekuwa mwaminifu kuliombea kanisa, lakini mwenzangu amekuja amenyang'anya watoto wote. Kweli Mungu alikuwepo? Alikuwepo? No, wewe iangalie mbingu, kwa maana huyo amekunyang'anya watoto, lakini watoto hawezi kukaa mbali na mama hata siku hii moja. Mungu amekupa nafasi ya wewe kwenda Dubai, amekupa nafasi ya wewe kujiongeza ule muda, yani use it to, yani unatumia ule muda ulionao to the maximum. Usipoteze muda wa aina yoyote ile. Yeye amechukua watoto kwa hasira, lakini kumbe amekupa opportunity ya kufanya biashara, amekupa opportunity ya mambo mengine yote. Ukijaa na fedha, watoto watanusa wenyewe pilau iko wapi. Unang'ang'ania watoto ubaki nao wewe wakati hata hela ya kuwalisha huna. Ni kwa sababu unataka kufanana na fulani. Kwa sababu fulani unavyoona anavyotembea na watoto wake unaanza kulinga. Kila mmoja ana mapito yake mwanangu. Wewe unaweza ukajitenga na watoto wako kwa muda, sema amina.
Huo ni muda Mungu anataka usisumbuke. Ndio huo muda unakwenda unachukua samaki Mwanza, unachukua kuku Singida, unachukua vitunguu, unauza kama hauna akili nzuri. Watoto wale wanakuona huko ndani ya BMW, wanakuona vipi, wanasema mama yetu amefika. Ile ice cream wanayoitafuta wataikuta ndani ya gari yako. Lakini kwa sababu uelewi wito ulionao, siku zote ni kulalamika tu, nimenyang'anywa watoto, nina uchungu sana, huku wanalelewaje, wanalelewaje? Haiendi hivyo. Unakuta kwa mtoto wako amesumbuka, alafu pengine wamemweka gerezani, alafu hali yake imekuwa sio nini, sio nzuri, mateso yamekuwa mengi ndani ya nini, ya gereza. Unalia kwa sababu mtoto wako yuko wapi? Yuko gerezani. Kwani walioko gerezani kuna nyani kule? Kuna mbwa mwitu kule? Hata watoto wa mwenzio wako kule kule. Mungu amelitenga hilo kwa makusudi. Ukiuelewa wito itakusaidia sana. Jina la Bwana libarikiwe.